Karibu Tuzo Online.
Shabiki wa Yanga baada ya kufanya vizuri ugenini, Godi Yanga akiwa na crew yake hapa anaendelea kuenjoy baada ya kupata ushindi ugenini. Bwana, mambo vipi lakini?
Fresh.
Uko vizuri?
Niko safi.
Shwari.
Kama upepo.
Uko vizuri?
Ni fresh, fresh, fresh.
Kabisa.
Yaani mia mia.
Mia mia.
Tumetoboa.
Bwana Godi, kwanza pole bwana kwa yaliyokupata bwana ndugu yangu.
Asante sana, yamepita saizi niko kwenye raha. Hayo machungu achana nayo, yashapita.
Achana nayo kabisa.
Yaani achana nayo, hivyo vitu vimepita, unajua.
Simu, mali ni vitu vya kutafuta.
Hivyo vitu vya kupita. Ndio maana tunakwambia furaha ndio hii, furaha kwa Yanga. Na unaona tunapata raha, japo yametutokea, wamechukua simu, wamechukua hela, wamechukua jezi, tumeenda kuchukua nyingine moja moja.
Ila furaha kila kitu kwa
Kwa hiyo hizi ni mpya.
Lakini
wananchi. Jezi ni
Hizi
kila mtu kachukua jezi
mpya.
mpya kabisa.
Hizi jezi ni mpya.
moja mpya. Tumechukua nyingine.
Tumenunua. Waje tena wachukue.
Waje wachukue nyingine, tutanunua tena.
Tutanunua.
Hii ndio Yanga Afrika na tupala si furaha yetu kwa Yanga.
Bana, tuje kwenye game dakika 90 za kibabe kabisa chini ya Profesa Nabi pale Tunisia nyumbani. Zilikuwa za namna gani kwako?
Dakika 90 zilikuwa nzuri na niliwaambia mapema tu kwamba game itakuwa nzuri kwa sababu watahitaji kufunguka nyumbani kwao. Kwa hiyo kama watahitaji kufunguka nyumbani kwao, game itakuwa tofauti na ilivyokuwa Taifa. Taifa tumecheza dakika 60 badala ya kucheza dakika 90.
Yes.
Dakika nyingi ndani ya dakika 90, 30 nzima wamezitumia kulala, kugarauka na kugaragara. Kwa hiyo tuliwachukulia advantage ya kwamba hawa jamaa kama wamekuja kulala kwao, sisi tutaenda kucheza mpira tena, tuone tushindane kwenye kucheza. Brother, nishawahi kuambia siku moja, hakuna timu yoyote barani Afrika hii ambayo inasema Yanga inacheza na yenyewe icheze, tupishane kwenye kucheza. Haipo. Yaani sio kwa sababu tumewafunga Club Africans, hapana, kwa sababu Al Hilal ametuongoza goli na bado tulimpigia mpira ndani ya dakika 90 na mashabiki wao wakasimama kutupigia sisi makofi. Hiyo yote ni nini? Kwa sababu Profesa Nabi aina ya falsafa ya mpira wake barani Afrika hakuna wa kumsumbua, labda Europe na watu wawili tu, ni Klopp na Pep Guardiola, na hizo zinaumana mpaka mpira unaisha.
True. Kabisa.
Yaani zinaumana mpaka mpira unaisha. Boli lilikuwa zuri, unaona kuanzia dakika ya kwanza mpira unaanza, no pressure, wachezaji wanaanza mpira, unaona Shwaboi ndani ya kiwango bora kabisa kwenye eneo la midfield. Aziz Ki nje ya kiwanja. Tumeanza na Faisal Salum ndani ya base ya namba 10. Tulianza kwenye mfumo wa msimu ulioisha. Nani anaongea leo kuhusu Joyce Lomalisa Mutambala? Yupo ambaye anaweza akatoa kauli yake? Nani anaweza kuongea kuhusiana na Profesa Nabi? Yupo ambaye anaweza kuongea chochote kuhusiana na Profesa Nabi kwamba sio mwalimu mzuri? Mpira mwingi ugenini na tunafuzu tukiwa ugenini. Hii ndio Yanga Afrika ambayo inaweza kufanya maajabu ugenini.
Alafu tunawaambiaje watoto wadogo? Watoto wadogo wanaotumwa wanavaa jezi za Yanga kwa uongo, wanajifanya wao ni Yanga, wanaenda kuongea ujinga, wanaenda kutuchafua sisi, wanaongea habari za uongo, tunawakataa. Ukitaka kumhoji shabiki wa Yanga, tunaomba kuonyesha kitambulisho kuwa yeye ni shabiki wa Yanga. Habari za watoto wadogo, ukienda kwenye game za Simba unakuta wamevaa jezi za Yanga, jezi za Simba. Wakiwa wanacheza game ya nani? Game ya Simba inacheza, sawa? Unakuta wamevaa jezi za Simba. Alafu game za Yanga wakiwa wanacheza Yanga, wanaenda wananunua jezi nje pale, wanajifanya wanaiongelea Yanga. Hatuwataki na tushawajua. Kwa hiyo upuuzi huo hatuutaki. Yanga ni timu kubwa, sio unakaa unaisemea semea uongo. Wacheze kimpango wao na sisi tunacheza kimpango wetu kama hivi.
Bana, furahi mpaka lini? Mpaka kesho vibe inaendelea.
Bana, kwanza nashukuru Mungu, sauti japokuwa imepotea potea, lakini najitahidi sana sauti itoke brother. Hii ndo Yanga Afrika.
Burudani kabisa.
Burudani kabisa. Hii leo ni Jumatano lakini ni weekend. Weekend imeanza leo. Brother, mimi ninavyokuambia leo sijui naondoka nyumbani sijui saa 3 asubuhi, sielewi. Sielewi.
Bana, fresh. Kiufundi bwana Godi, umekuwa mara mwisho nimeongea na wewe, tumeongea vitu vingi sana. Ulisema namna ambavyo unamwamini Profesa Nabi na ukasema wale ambao wanamsema Profesa Nabi ni mashabiki feki. Sasa Aziz Ki leo ameanzia bench. Unafikiri Nabi alikiona nini Aziz Ki kuanzia bench?
Ni tactical, yani katika tactical kabisa. Unaona tulivyoanza na mabeki wanne wa nyuma ambao kwa sababu ya kukosekana kwa Juma Shaban Soja Bemba, unaona Kibwana Shomari kachukua nafasi ambayo inamsaidia Bernard Morrison hata kama anapanda Lakini kuna chuma nyuma kipo kinakaba vizuri. Lomalisa Mutambala anaweza kushambulia vizuri, lakini pia ana uwezo wa kucheza as a professional player, kwa sababu mashindano haya kucheza kwenye hatua ya makundi kwake ni kitu cha kawaida. Ashacheza kwenye fainali, yani kitu cha kawaida sana kwa Joyce Lomalisa Mutambala. Kwa hiyo mwalimu ukimwangalia tactically kabisa, kumwanzisha nje Stephane Aziz Ki ni kumpa nafasi yule unamwona Shwaboy na kumpa nafasi Faisal Salum Feitoto kucheza namba 10 ili kuweza kumsapoti Mayele na Faisal kuweza kuisapoti base ya midfield. Unajua Stephane Aziz Ki sio mzuri sana kwenye kusaidia midfield kwenye kukaba, kama tunahitaji kucheza na timu ambayo inaweza kukushambulia. Kwa hiyo tulijua jamaa wanaweza wakacheza, lakini mwisho wa siku jamaa wenyewe, yani kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika 45 zinakamilika, hawana shambulizi lolote la hatari kule kwenye lango letu. Kwa hiyo mwalimu aliona kabisa kwamba kama hawawezi kutushambulia kwa nini tusiongeze mashambulizi? Ndio maana unaona akatoa kiungo mmoja wa katikati ambaye hawezi kushambulia zaidi kama Khalid Aucho, kwa sababu Khalid Aucho kazi yake ni kuifanya timu kutulia, kucheza mpira. Ndio kazi ya Khalid Aucho. Yani tunaweza kusema offensive midfielder. Yani kazi yake ni kutuliza pressure ya timu na kuifanya timu ikacheza mpira ule ambao unaona possession game. Kwa hiyo mwalimu akaona mtoe yule amuingize Aziz Ki, tumrudishe Faisal kwenye eneo la chini ili tuweze kushambulia. Kama Faisal akipata nafasi apige, kama tunaweza kukaba akatibua mipango anaweza kutibua. Azizi aongezee mashambulizi, na ndio maana unaona kwenye kuongeza mashambulizi na kumtia Faridi Musa Maliki, unaona Faridi Musa Maliki tachi yake ambayo aligusa kumpa Shua Boy ndio ilozaa kutoka kwa Shua Boy kwenda kwa Fiston Kalala Mayele Predator, ndio hiyo hiyo ambayo Predator alimtulizia Stephane Aziz Ki Magician, fundi wa mpira Messi wa Afrika la Pulga, kupiga shuti kali la kudundisha na kumshinda mlinda mlango wa Club Africans na mashabiki kuloa kama mashabiki wa hawa Club Africans walioko Tanzania wameloa, wameloa, wamenyeshewa na mvua, wameloa, wameloa.
Sasa nyie mnaenda hatua makundi na ndugu zenu kwa maana watani zenu wanaenda hatua makundi Simba. Unaona safari itakuwaje? Maanake sasa unasema mzani umebalance.
Blaza, mimi nimeshakwambia Simba kwa kikosi chao, angalia leo wamecheza game na Singida United ambao wana wa Brazil ambao sio CAF player, yani wale ambao washaonyesha makubwa kwenye mashindano ya kimataifa, lakini unaona jinsi walivyokuwa wanacheza, kuwakosa wachezaji wawili tu ndani ya kikosi chao. Wamemkosa Okra na Chama, wawili tu. Unaona jinsi walivyokuwa wanapata tabu, unaona jinsi walivyokuwa wanapata tabu. Mashindano ya kimataifa blaza, unakutana na Wydad kwenye makundi, unakutana na Ahly kwa timu yao ya sasa hivi walionayo, watafika wapi kwenye makundi? Wataenda kutia aibu. Mimi nakwambia kwa kikosi nilichonacho, mpira niliomonyesha Al Hilal, mpira niliomonyesha Club Africans nyumbani kwake, mimi sio njia ya fainali. Mimi ni champion ambaye ni title contender wa CAF Confederation Cup msimu huu.
Yes.
Title contender.
Yes.
Sijui kama unanielewa. Kama unielewi basi uelewe kwamba mimi ni moja kati ya watu ambao wanagombania ubingwa wa CAF Confederation Cup.
Shaelewa.
Achana na mambo ya kushiriki. Sio timu unashiriki mashindano na ishia robo makundi kila siku, kazi yako kuishia hiyo hatua.
Kwani
Mimi makundi nitawafundisha watu jinsi ya kucheza ugenini, kumpiga mtu ugenini. Umeona leo tumeshinda ugenini. Ndio namna ambayo unacheza kwenye hatua ya makundi, unapata pointi ugenini, unapata pointi nyumbani.
yes.
Bwana, tumalize neno lako la mwisho kwa wale mashabiki waliosema Nabi si ni na nini, mambo mengi kweli yalikuwa.
Kikubwa nataka niwaambie mashabiki wenzangu wa mpira, sio mashabiki tu wa Yanga Afrika. Mpira unahitaji subira na mpira unahitaji uvumilivu.
Mpira unahitaji uvumilivu.
Mpira unaumiza, lakini mpira unafurahisha.
Yes.
Wana Yanga tumeumia wiki mbili, wiki tatu zilizopita. Tumewacha watu wanaongea mtaani kwa muda mrefu sana, lakini furaha tulionayo leo ina maana tunayo wiki nzima hii. Kwanza ukiangalia kwenye ligi tuko juu kwa mchezo mmoja na bado tuna pointi ambazo mtu yoyote ambaye yuko nyuma yetu bado hajafika. Kwa hiyo ukiangalia kwenye ligi bado sisi tuko nafasi nzuri ya kwenda kuchukua ubingwa wa nyumbani, lakini kwenye mashindano ya kimataifa nafasi ni kubwa kwenda kulichukua kombe, sio kwenda kuishia robo finali.
Yes. Yes.
Nafasi ni kubwa kwenda kulichukua kombe. Kwa hiyo uvumilivu unahitajika na kumwamini yule ambaye unampa project. Profesa Nabi ni mwalimu bora ambaye hajawahi kufundisha mwalimu yoyote nchi hii tangu nchi imeumbwa.
Mastermind. Mastermind
Mashujaa ni wawili tu kwenye nchi hii, Majaliwa aliokoa watu 23 na Yanga Afrika.
na Yanga Afrika.
Bwana, shukrani.
Kulewa na marafiki.
Eh bana, vibe hilo, Godi Yanga akiwa na crew yake namna hivyo wanaendelea kuenjoy baada ya kupata ushindi. Eh bana, niwashukuru sana bana.